Tuendelee na taarifa zetu. Eneo la Ishaqbini katika kaunti ya Garissa, mtazamaji, linajivunia kuwa na aina ya kipekee ya mnyama paa anayejulikana kama Hirola. Aina hii ya paa hupatikana katika maeneo ambayo ni kame peke yake, ambayo yanayopakana na mpaka wa Kenya na Somalia. Mwanahabari Hamza Yusuf alipata fursa na kuzuru eneo hilo na kutuandalia wasifu wa mnyama huyu mwenye usiri mkubwa katika maisha yake na ambaye pia mara nyingi huonekana sana nyakati za asubuhi na usiku.
Asubuhi na mapema tulifunga safari iliyotuchukua siku 3 ili kutafuta mnyama huyu wa kipekee. Ukitazama kwa mbali utadhani ni paa, lakini hakika ni kwamba ni mnyama tofauti kabisa. Kulingana na wataalam, ni vigumu kumnasa mnyama huyu kwenye kamera, kwani huwa anaona haya. Ni mnyama ambaye huonekana majira asubuhi na jioni jua linapotua. Tunaarifiwa kwamba endapo mmoja kati yao atafariki au kuwindwa, basi wenzake watatu watafariki jakamoyo inayotokana na kumpoteza mmoja wao.
Hirola, out of research, is known to be a very kind of a shy animal, dizzy in a kind of characteristics.
And what we are stressing is this is Ishaqbini, this is where Hirola is found, and so many other animals that are not found in Garissa County. And the Hirola itself, which is not found in Kenya as well, is only found here. And that is why we are telling both the levels of government, the national government and the county government, that this place is of importance to the country and to the county.
Mwaka wa 1998 wanyama 50 wa familia hii kati ya 200 waliokuwa hapa walipelekwa hadi uga wa Tsavo, lakini kwa bahati mbaya wote wamefariki.
10, 20 years ago it was in thousands, and it was only found in the Somali northeastern side, Jara corridor. And mostly the KWS and any other researchers always narrow down to the issue of habitat, that element of global warming, and it's subjective that there's some grasses that was used to graze that's now ending. That one maybe resulted to that habitat problem and now the reduction of the number.
Kunayo madai kwamba shirika la uhifadhi wa wanyamapori halijatilia maanani wanyama hawa, haswa kwa kuwalinda, na ndiposa idadi yao inazidi kupungua.
Kuna poaching ambayo inafanyika area hii, ingawa watu wenyeji hawafanyi poaching, lakini kuna majirani zetu wanafanya poaching.
So we do encourage them to start these conservancies as a way of income generating because of tourism.
Colin Stell ni mzaliwa wa Kanada na yuko hapa kama mwanagenzi kujifunza mengi kuhusu Hirola.
I've seen the Conservancy seems to be doing a great job with the conservation of that particular species, and it's a big change from going and living in a first world country to living in a tent for 2 months.
Eneo hili pia linajivunia mandhari ya kuvutia pamoja na wanyama wengine wa pori. Ingawa utu wao ndio uliosababisha wanyama hawa kipekee kupata hifadhi kutoka eneo hili, wito wa wasimamizi na wenyeji ni moja tu, kwamba serikali ya gatuzi pamoja na ya kitaifa kuzingatia umuhimu wa wanyama hawa na kuwapa ulinzi unaofaa. Hamza Yusuf, KTN Leo, Ishaqbini, tarafa Masalani katika kaunti ya Garissa.